Mwanadamu tabia yake inagundulika akiwa na hasira au akiwa na furaha. Furaha inaweza ikamfanya mwanadamu ambaye ana heshima akakata mauno mbele ya watu ambao wanawaheshimu.
Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV. Junja TV. Junja TV. يا TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV. Junja TV. Junja TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kuzitaka ziada za kheri zimwendee mtukufu wa daraja, na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukta muhimu ambayo tutaishi nayo leo ni suala zima ambalo litamuonesha mwanadamu jinsi gani mwanadamu katika maisha yake anavyoishi katika wema na katika ubaya. Mwanadamu Mwenyezi Mungu amemtengenezea vitu viwili. Kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu amemtengenezea mwanadamu katika maisha yake, amemtengenezea mfumo wa furaha. Lakini kitu cha pili amemtengenezea mfumo wa hasira. Engo hizi mbili mwanadamu anatakiwa awe makini sana, ili mradi asijulikane yale madhaifu yake kwa haraka. Pamoja kwamba tabia moja ikizidi mwenzake, ni rahisi sana mwanadamu huyo kugundulika madhaifu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana takdiri zake, ana makadirio yake ya kumfanya hivyo mwanadamu. Mwanadamu furaha ikizidi inamtoa katika reli ya Uislamu na inamtoa katika reli ya ubinadamu, kiasi ambacho anaweza akakifanya kitu kutokana na furaha. Baada tu ya kuisha furaha ile, kile kitu ukimwambia akifanye hawezi tena kukifanya. Wangapi tumeshuhudia pale walipokuwa na furaha ya kupata pesa nyingi, wakaahidi kwamba mimi insha Allah baada ya wiki mbili nitaleta shilingi milioni 2. Lakini baada ya kuisha furaha ile, ukimfuata yule mtu, kalenda zinakuwa nyingi, dharura zinakuwa nyingi. Kutokana na nini? Pale alipokuwa na furaha, furaha ilimsukuma kutoa ahadi, innal ahda kana mas'ula. Lakini mara ngapi tumeshuhudia mtu hasira zimemtoa katika reli ya Uislamu, anaweza kufanya kitu ambacho kikamtoa katika ubinadamu. Ndo pale Mtume alifuatwa na sahaba, sahaba akamwambia niusie ya Rasulullah. Yule sahaba akasema niusie. Bwana Mtume akasema la taghlab, usiwe na hasira, usikasirike. Yule sahaba ule usia akauona mdogo sana, akamwambia ausini ya Rasulullah, niusie tena ewe Rasulullah. Akasema la taghlab. Yule bwana akawa faradada miraran, akarudia mara kwa mara, niusie, niusie. Kwa maana alikuwa anajua ule usia atakaotoa Mtume ni maneno mengi, maneno makubwa, kalimati andariyatil khurtum. Lakini wasia ulikuwa ni shortcut, lakini una faida kubwa. Na Mtume alichokuwa anakilenga pale kwamba yule bwana asifanye maamuzi baada ya kuwa na hasira. Automatically kila mwanadamu katika maumbile ana hasira, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika mfumo wa kumuumba mwanadamu amemuumbia furaha na hasira. Ila baada ya hasira usifanye kitu ambacho usitoe hukumu unapokuwa na hasira, kwa sababu hukumu itakayotoka ukiwa na hasira itakuwa ni mbaya. Na ndio Mtume anafundisha mafunzo mengi, mtu akiwa na hasira akachukue udhu, Kwani yale maji ya udhu yanatuliza hasira, na hasira ni katika vuke la moto wa Jahannam. Kwa hiyo wangapi tumewashuhudia wakiwa na hasira wamefanya matukio ya ajabu. Mtu leo hii kwa hasira tu anaweza akachukua kisu akamchoma mwenzake, kiasi ambacho akiwa hana hasira hawezi akafanya tukio hilo. Mwanadamu tabia yake inagundulika sehemu mbili hizo, akiwa na hasira au akiwa na furaha. Furaha inaweza ikamfanya mwanadamu ambaye ana heshima akakata mauno mbele ya watu ambao wanawaheshimu, lakini hasira zinaweza zikamfanya mwanadamu huyo akafanya kitu ambacho hakistahili kufanya mbele ya watu. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa leo ni siku ya Ijumaa, insha Allah tufukulizike na hayo, tastafidi katika khutba insha Allah.
Junja TV, idha أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV. Junja.